Roman Abramovich ni mmoja kati ya matajiri na watu maarufu walioacha shule. Alifiwa na wazazi akiwa mchanga na hata wakati mmoja alilazimika kuuza wanaserere wa plastiki. Abramovich ana biashara kadhaa ikiwemo umiliki wa kampuni ya kuuza chuma. Pia yeye ni mmiliki wa klabu ya soka ya Uingereza ya Chelsea. Utajiri wake unakadiriwa kuwa thamani ya shilingi trilioni 1.2. Oprah Winfrey, mtangazaji maarufu kutoka Marekani, naye pia alisitisha masomo yake katika chuo kikuu cha Tennessee ili kuwa mtangazaji. Frank Lloyd Wright, aliyetajwa kuwa mwasisi aliye bora zaidi kwa majengo, pia aliacha masomo katika chuo kikuu cha Wisconsin kutafuta ajira. Li Ka-shing, jamaa aliyetajiri zaidi barani Asia, aliacha masomo akiwa katika shule ya upili. Bwana huyo mwenye uraia wa Hong Kong na Canada ndiye mmiliki wa vituo vingi zaidi vya konteina kote duniani, miongoni mwa biashara nyingine. Wengine walioacha shule au kuwa na kisomo kisicho cha juu ni Winston Churchill, alikuwa waziri mkuu wa Uingereza, Florence Nightingale, mwanzilishi wa huduma ya uguzi wa kisasa, Ted Turner, mwanzilishi wa shirika la habari la CNN, Henry Ford, mwanzilishi wa kampuni ya kuunda magari ya Ford, na George Eastman, mvumbuzi na mwanzilishi wa kampuni ya Kodak. Orodha hiyo pia inajumuisha Isaac Merritt Singer, mvumbuzi wa mashine ya kushona ya nguo ya Singer, Mary Kay Ash, mwanzilishi wa kampuni ya Mary Kay Inc inayotengeneza vipodozi, Thomas Edison, mvumbuzi wa balbu za taa, na Walt Disney, mwanzilishi wa kampuni ya habari na filamu ya Walt Disney. Na kuacha na tafakari ya dondoo yake Roger Crawford inayosema kukumbwa na changamoto za maisha ni lazima, lakini kushindwa ni hiari ya mtu.